Mwaka huu mwezi wa sita, mwezi huu, binti mmoja anaitwa Verda Tete, nafikiri wengine mnamfahamu, ana miaka 17, yuko Massachusetts, alikuwa anasoma Fitchburg High School. Yeye ni mwanafunzi ambaye alikuwa amebarikiwa sana na kufanya vizuri sana kwenye masomo yake. Kwa hiyo akapewa scholarship, na alipewa scholarship ya $40,000. Katika ile graduation ceremony, yeye akasema hahitaji hiyo scholarship, lakini peanwe kwa mwanafunzi anayehudhuria community college. Akasema tunabarikiwa ili tuwe mbaraka. Tete akasema, ninafikiri kwamba niko katika nafasi ambayo Mungu amenibariki mno, na mimi isingelikuwa sahihi kama nisingetumia nafasi hii kuweza kumbariki mtu mwingine. Sasa maneno haya yanaweza kuwa rahisi ukifikiri kwamba labda huyu binti anatoka katika familia ya watu matajiri, kwa hiyo dola 40,000 sio kitu. Verda amezaliwa na mama yake anaitwa Rosemary Annan kutoka Ghana. Wao walihamia kutoka Uingereza. Anafanya kazi mbili, mojawapo ikiwa ni overnight shift ili kufanya hiyo familia iweze kukidhi mahitaji ya kwake. Lakini binti anasema mibaraka aliyokuwa nayo ni mingi, inatosha, kwa hiyo akasaidia watu wengine. Tarehe 8 mwezi wa 6, katika pitapita zangu kwenye Jamhuri ya Twitter, nikakutana na Mswahili mmoja anaitwa Engineer Kiganyi. Lakini jina lingine anajiita Magiri, kwa hiyo hashtag yake ni @Kiganyi. Yeye aliandika tu neno moja tu, ni one liner. Akasema Wasabato wana mafundisho mazuri sana, akaweka dash dash. Sasa wale wote ambao ni raia katika hiyo Jamhuri ya Twitter mnaelewa maana yake ni nini. Alifungua barabara ya watu sasa kuanza kucomment. Kwa ajili ya mahitaji ya somo letu jioni ya leo, nitapenda kuquote mambo watu watano na comment walizozitoa. Ninaomba tuzisikilize kwa makini. Wa kwanza alikuwa anaitwa Baba Chipumu. Alikuwa na yeye hashtag yake ni @pastore. Akasema ila wengi wao in bracket wa Sabato hawayafuati. Wa pili niliyemquote specifically kwa ajili ya impact ya ibada yetu anaitwa Simon Melchioli @S Melchioli. Yeye akasema tu ni wanafiki, wanachohubiri sicho wafanyacho. Somebody is talking here. Watatu anaitwa Mmeku Mtanganyika @M Mmeku Mtanganyika, akasema hata social life ni wa binafsi mno. Alafu mwingine Pied Piper, yeye ni @Musielago Gamba. Yeye akasema tu neno moja, wazushi. Sasa kwa wale ambao mmekuwa mnafuatilia context ya mazungumzo ya Tanzania, wakishasema mzushi inachukua kila kitu pamoja na kusema uongo, kusenge, kila kitu, yani wewe unatoa vitu ambavyo havipo. Namba 5, Survivor Fire Flex Biceps. Yeye ni @activist29242248. Akasema sema ubaguzi mzee kama wewe. Akasema sema wabaguzi mzee kama wewe sio msabato, humpati mpenzi msabato. Wanachukuana wao kwa wao. Wao kwa wao tu. Niliwahi mpenda msabato, nilimaliza nauli na soli. Sasa nikaona nikomee hapo. Lakini tarehe 5 mwezi huu tulikuwa na ibada kama hii. Baada ya ibada tulikuwa na mazungumzo ambayo tulikuwa tunaangalia sasa relations na jinsi gani watoto wetu wanavyoweza kuwa guided kwenda kwenye relations ambazo zitakuwa zenye tija. Nakumbuka watu wengi sana walitoa mawazo, lakini Sule, huyu Mrs. Maduhu, alisema yafuatayo kwamba shida kubwa ya Wasabato ni kuwa na muonekano usioendana na maisha yao ya kila siku. Kwa lugha nyingine, wakiwa kanisani wana taswira tofauti, wakiwa nje ya kanisa taswira ni tofauti. Sasa kwa wale mnaofahamu, Sule na mimi tumetoka mbali kidogo, kwa sababu yeye alisoma nursing, wakati mimi nasoma shahada ya uzamivu pale Muhimbili.
Kwa hiyo kidogo nimfuate nimuulize yaliyokusibu ni yapi mpaka ukatoa sentence kama hiyo, lakini nikaona kwamba haitakuwa ya msingi kwa sababu alitoa uzoefu ambao unaweza ukatusaidia sisi kuliangalia hili katika maisha yetu ya Kristo. Tarehe 15 rafiki yangu ambaye ni mtu mmoja, ni profesa wa engineering na mambo ya space science kule India, anaitwa Professor Arun Tiwari, aliandika maneno yafuatayo kwenye blog yake. Before I find fault with younger people taking the shortcut of substance abuse, I can see the grand failure of our vast religious enterprise to popularize the right techniques of introspection. Kabla sijaanza kuwahukumu vijana wadogo ambao badala ya kuweka mkakati wa kufuatilia maisha wanajikita katika kutumia madawa ya kulevya, ninaona kushindwa kuliko kukubwa sana kwa utaratibu mzima wa dini ambao ungeweza kutoa nafasi ya watu kujiangalia kwa makini. Akasema religion has become a branded business run by cults rather than being taught as a way to explore the real meaning of life. Na Professor Tiwari ni Muhindu. Anasema sasa hivi dini zimegeuzwa kuwa ni biashara ambazo zinaelezwa, zinatumika kwa njia ya biashara ya kutafuta vitu badala ya kupatia nafasi watu wafahamu namna ya kupata maana halisi ya maisha. Sasa mimi of course nilicomment, nilirudisha kwake kwa sababu ni rafiki yangu na kila mwezi anapotoa anatoa mara mbili, tarehe 15 na tarehe mwisho wa mwezi. Mimi nilirespond na nimejitahidi sana kuhakikisha kwamba watu wote ambao wananiquote hawasahau kwamba mimi nimejiidentify kama Mkristo Mwadventista wa Kisabato. Sasa swali nililo nalo ambalo limenichukua wiki toka siku ile Sula alipotoa hiyo changamoto mpaka leo, nilijiuliza kwa nini hali imekuwa mbaya kiasi hiki. Kwa hiyo jioni ya leo mimi nitatoa yale ninayofikiria kwa uchunguzi wangu mchache yamechangia kwa kiasi kikubwa kwa nini ushuhuda wetu haujakuwa na nguvu ya kuwavuta watu kwenda kwa Yesu. Unaweza ukawa na sababu zako zingine, mimi nitatoa za kwangu chache, na kila moja nitakayoitoa nitakuwa natoa na kujaribu kupendekeza ni nini kifanyike ili itutoe hapo tuweze kusonga mbele. Na jioni ya leo ningependa kusisitiza haya nimeyaona katika maisha yangu mwenyewe, na nikafikiri kwamba wanatausi wenzangu wana changamoto kama hii. Ikiwa sisi kwa umoja wetu tutafanya kazi ya kuiangalia haya kwa makini, ninaamini tutakuwa tumeanza safari. Sasa mimi sitajali kwamba Waadventista wengine Tanzania watatuchukuliaje, watafanya nini, hivi tulivyo tu hatuchukulii vizuri. Hiyo yani sitaki nipotezee muda wangu. Ninataka kuangalia yale ambayo kila mmoja wetu hapa Tausi anatakiwa kuyafanya ili Tausi itoke kuwa a social platform, iendekee kuwa a revival platform inayotuandaa kwa ajili ya kufanya kazi, sio tu kwa kutoa sadaka na kukaa pembeni kuangalia, lakini sisi wenyewe kuwa wafanye kazi. Shida ya kwanza ambayo nimeiona katika maisha yangu kila nilipoishi Tanzania na nje ya Tanzania ni kwamba sisi tumekuwa mstari wa mbele kuwa na tabia ambazo zinapatikana duniani. Kwa lugha nyingine, yaliyoko duniani yako katika maisha yetu. Watu wanashindwa kuona tofauti. Kwa hiyo sisi tuna bear false witness, na imekuwa ni sehemu ya maisha ya kawaida kabisa. Halafu usengenyaji ni sehemu ya kawaida. Kwa hiyo yale Mungu aliyokuwa ametueleza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 19 fungu la 16 mpaka 21, tuwafundishe watoto wetu tunapoamka, tunapolala, tunapotembea. Hayo tunayasoma na kuyafundisha, lakini hatuyafanyi na hakuna anayeyakemea. Na kwa sababu kila mmoja wetu anayafanya, hata utaratibu ambao Mungu ameuweka katika kanisa ambao ungekuwa ndio chachu ya kuyafanya tukayaangalia kwa makini, haifanyiki. Hili linatukwamisha sana katika ushuhuda katika dunia ya leo. Mpaka nikajiuliza kwamba Huko nyuma wamishonari walipokuja, tumeshasema mara nyingi kwamba hata wakati mwingine walichukua viboko wakachapa watu ili waitunze Sabato. Tukawaona walikuwa ni wanyama. Lakini baada ya kuondoa unyama huo, nini tulichokichukua ambacho Mungu anahitaji sisi tuwe nacho? Kitabu cha Zaburi sura ya 141 fungu la 3 kinasema, set a guard over my mouth, Lord, keep watch over the door of my lips. Na mbaya zaidi, kile chochote ambacho mimi sikifanyi ndio dhambi. Na hii inakata across the board. Kwa kama mimi ni mwizi, sitazungumza habari ya wizi, lakini nitazungumza sana mambo ambayo siyafanyi ili watu wengine waonekane ni waovu na mimi nionekane hali yangu ni bora. Yaani lile swala la kutoa kibanzi, hiyo ni ya pili, inakuwa ndiyo sifa kubwa kwamba sisi tunapenda sana kuonyesha vibanzi badala ya kushughulikia magogo katika macho yetu. Na hii tunaanza tukiwa wadogo. Siku moja nilikuwa na nafasi ya kuhubiri mahali, nilizungumza na wazazi tu, ni jinsi gani wazazi wanachangia kuharibu Wakristo wanaotoka katika nyumba zao kwa kuwa tayari kuwasengenya viongozi wa kanisa bila kujali kwamba katika kuwasengenya wana weaken, wanawadhoofisha huduma zao. Wadada wametoka kanisani, ile lunch ya siku ya Sabato, baba hata bila aibu anakuwa wa kwanza kukritiki jinsi mchungaji alivyovaa na jinsi ile sermon alivyoirudia mara ya ngapi, bila kujali Mungu alikuwa ameleta ujumbe gani kwa waiting congregation kwa siku ile. Namba 3, utaratibu wa maisha wa kujitegemea sisi wenyewe bila kumtegemea Mungu. Licha ya kwamba katika neno lake Yesu ametuambia tutafute kwanza ufalme wake na haki yake na mengine yote yataongezewa. Lakini sisi tunaendelea kupambana kujipatia mkate wa kila siku kwa njia zozote zile. Sisi tumeridhika na hali tuliyo nayo. Kinachobakia ni kupambana na maisha kila siku. Namba 4, mafanikio, kukubalika kwa vigezo vya dunia, sio kwa neno la Mungu. Mungu ametuita sisi kuwa waaminifu, hajatuita kuwa watu wa mafanikio. Neno la Mungu linatuambia tuwe waaminifu hata kufa. Kwa kusema hivi, sina maana kwamba mafanikio hayapaswi kuwa nasi. Maana yangu ni kwamba tunahitaji kuwekeza katika kutafuta ile kweli itakayotufanya tuwe waaminifu kwa Mungu kiasi ambacho haya mafanikio yanapokuja inakuwa ni nyongeza ya ile tunu ya uaminifu ambayo inatakikana katika maisha yetu. Nilipata nafasi ya kusikia mzee mmoja akitoa challenge kwa vijana. Akasema miaka ya nyuma Tanzania walikuwa wakitafuta watu waaminifu. Walikuwa hawapotezi muda, walikuwa wanauliza Wasabato wako wapi. Na hii story ilikuwa ni mwaka 95 tulipokuwa tunasimuliwa. Lakini naamini kwamba hata sisi tulioko hapa tunatambua kwamba hilo likitangazwa leo hawawezi tena kutafuta Wasabato kwa sababu ya changamoto ambazo Wasabato wamezipitia na kuonyesha dunia kwamba hakuna tofauti juu ya utaratibu wa maisha ya kwao ni ya watu wengine. Na hii siwasemi wale ambao Bwana amewabariki na wamebakia kuwa na uaminifu na wako, lakini by and large ile iliyokuwa ni trademark ya Waadventista haipo tena. Kwa hiyo ni mtu mmoja mmoja. Rafiki yangu mmoja alikuwa ni yeye ni Mkatolika.
na tulisoma wote chuo kikuu, na nikafikiri kwamba ingekuwa ni vizuri kwa sababu ya urafiki kwamba naye angepata nafasi ya kujua ukweli kama ulivyo katika Kristo. Kwa nikamkaribisha ile Net 98, alikuja mpaka Magomeni, tukawa naye. Lakini wale ambao mlikuwa Tanzania wakati ule mtakumbuka, around that time ndipo kulitokea na ile shida Mara Conference, mpaka watu wakapelekana mahakamani na ikatolewa kwenye magazeti. Rafiki yangu akasema, hata Wasabato hii ndio iliyokuwa imebakia dini peke yake, sasa hakuna dini. Huyu ndiye rafiki ambaye alikuja kuniambia siku moja akasema, wewe, tunaitana Omboi. Akaniambia, Omboi, usipoteze muda, walokole ni kama dini zingine tu hizi. Toka siku ile nilishindwa namna ya kufanya kumvutia. Nikawa namuomba Mungu tu kwamba yeye atumie njia itakayomfikia. Na labda kwa neema ya Mungu siku itafika atagundua kwamba licha ya madhaifu ya wanadamu aliyo yanayoonyeshwa kwa watu ambao wamo katika hili kanisa, bado Mungu ana nafasi kubwa sana ya kuleta watu kwake. Wiki hii wengine mmepitia katika vyombo vya habari, Jamhuri ya Twitter, mmeona jinsi watu walivyo tu challenge katika line ile ile walipotoa mifano ya watu maalum ambao ni Wasabato na impact yake katika ushuhuda. Some of them pastors even mentioned. Kwa sababu ya jinsi walivyokuwa wamejiainisha katika awamu iliyopita mpaka sasa hivi watu wanawapoint. Bwana atuhurumie. Namba 5, mashindano kati ya sisi kwa sisi. Yaani badala ya kuweka mazingira yanayoweza kutusaidia tukakua kiimani, tunashindana. Na hili tukitaka kulipatia maana, tutahitaji labda tulifanyie mazungumzo baada ya habari, ili kila mtu atoe definition ya mashindano anayoyaona, kwa sababu ni mengi. Katika makanisa tunayoenda kuabudu, tunashindana sisi kwa sisi makanisani, lakini vile vile kanisa moja linashindana na kanisa lingine. Inapoteza muda mwingi sana badala ya sisi kuwekeza katika kumfahamu Kristo na kuwa tayari kumfanyia kazi, tunajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo sisi tunaweza tukawa bora kuliko wenzetu. Hili nalo linahitaji kufanyiwa kazi kwa makini, kwa sababu after all sisi wote tuko kwenye nyumba moja, sisi wote ni wana wa mfalme, baba yetu ni mmoja. Lakini nikafikiri kwamba namba 6, kutokuwa na ujumbe mahususi unaohubiriwa juu ya ukweli ulivyo katika Yesu, nako kumechangia kwa kiasi kikubwa sana. Wengi mnaofuatilia utaratibu mzima wa mahubiri mtakubaliana na mimi kwamba si wahubiri wote wanaohubiri mambo ambayo yanafanana. Kila mhubiri anakuja na kitu chake. As a matter of fact, hata wakati mafundisho ya kuhesabiwa haki kwa njia ya imani yalipoanza kufunuliwa kwa wazi zaidi katika Afrika Mashariki, bado waliokuwa wanahubiri walijiona kama wao ni superior kuliko hawa wengine ambao walikuwa hawahubiri. Kwa namna hiyo, kiburi kikasababisha resistance kwa watu ambao ilikuwa wayasikilize, wayaembrace, kwa sababu hili kanisa liko dynamic, haliko static. Mpaka leo hii sasa inakuwa kanisa la Wasabato Tanzania lina mambo yake, kanisa la Wasabato Kenya lina mambo yake, licha ya kwamba wote tuko katika division 1. Halafu sio ajabu sasa unapoona yanayofanyika katika hizi nchi za huku versus nchi zile ambazo tunakotoka. Mambo mazuri ambayo yangeweza kutufanya tukasimama bila kuyumbishwa mahali popote, leo hii hayaangaliwi. Badala yake tunapoteza muda kwa vitu ambavyo hata havichangii kwa utaratibu mzima wa wokovu wa mwanadamu kutoka katika dunia hii kwenda katika ufalme wa Mungu. Inaumiza sana tunapokuwa na wachungaji ambao wanachukua msimamo mgumu kuhusu masuala fulani, alafu wachungaji wengine wanapokuja wanasema hayo hayana maana. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile tuna friction ndani. Hii nayo imechangia kwa sisi kutokuwa na maisha ambayo yana aksi ukweli kama ulivyo katika Yesu. Kitabu cha Luka sura ya 6, Yesu ametukumbusha kitu kimoja, kwamba tuna wajibu wa kuchagua kwa kundi moja au kwa kundi lingine. Anasema anafananisha maisha yetu ya Ukristo kama watu wawili waliokuwa na nafasi ya kujenga. Mmoja alijenga katika mchanga, mwingine akajenga katika mwamba. Bila kupoteza muda mwingi sana, yeye ajengaye katika mwamba, ule mwamba ni mwamba wa kale, Yesu Kristo. Hata mvua ikuje, upepo uwasili, Hata dhoruba, hiyo nyumba itasimama imara. Jioni ya leo napita hapa kusema sisi wote kwa neema ya Mungu atufundishe tujengeshe katika mwamba imara. Haya mambo ya mashindano, mambo ya chipchipu hizi ni kujenga katika mchanga, kwa sababu hazitupatii hata nafasi ya kuishi ukweli ambao tumeupata katika Yesu Kristo. Lakini la saba ni sisi kuweka mkakati wa kuififisha ile sauti nyororo ya Roho wa Bwana asemayo, na yani asemayo kwetu. Dada Selina alitoa ushuhuda wa alipokuwa anafanya kazi ya canvassing hapa Canada, na wale ambao wamefanya kazi kule Norway ya canvassing, na hata wale canvassers wa kawaida kule kwetu. Ushuhuda wanaotoa ni mmoja tu, kwamba hakuna kitu kinawafanya wanakuwa karibu na Mungu kama wanapofanya kazi hiyo. Nikajifunza neno moja kwamba majority of us hatufanyi kazi, kwa hiyo ule uvivu wetu umetufanya hata tusiwe imara katika imani zetu kwa Yesu. Tunatoa michango, tukipata hela unapeleka, alafu unakaa unaangalia from a distance, wengine wanachakarika. Ukristo unalega ile nguvu kwa sababu misuli tusipoifanyia kazi inakuwa dhaifu. Msuli wa maisha yetu ya kiroho vile vile hauwezi kuwa imara tusipofanya kazi shambani mwa Mungu. Wajibu wetu kila mmoja lazima tuwe tayari kufanya kazi kwenye shamba la Mungu muda wote, muda wote, kama ambavyo wainjilisti wa vitabu wanavyokuambia kwamba kazi hii ni ya Mungu in the real sense of the word, ndivyo nasi tunapaswa kukubali wito kufanya kazi katika maeneo mbalimbali Bwana anayotupeleka bila kuchagua. Alafu jioni inapokuja wenye mavuno tunakuja kushare experiences ya jinsi Mungu alivyo intervene ili imani yetu kwake iweze kuwa kubwa zaidi. Lakini la nane, tunaridhika sana na accolades tunazozipata kutoka kwa watu wengine. Hawa Sabato hawanywi chai, kahawa. Hiyo nayo kwenye Twitter Republic ilizungumzwa, hawali nyama, unajua eh? Yani hiyo sisi tunaona, alafu ni watu wa New Start, you know, nutrition, you know, you exercise, you water, yes, temperance. Hivyo ni vitu ambavyo yani anapokizungumza hata unajisikia kafuraha fulani kanakuja kwamba kumbe we are known. Alafu kama mnakumbuka, sio muda mrefu sana CNN ilitoa kwamba watu wanaoishi miaka mingi duniani ni pamoja na Waadventista kule California, Loma Linda, wanakuwa na miaka 10 zaidi. Hivyo vitu yani vinatufanya tunajisikia vizuri, yani ni kama vile ndio mbinguni tumeshawasili. Hiyo inachangia vile vile kwenye udhaifu wa ushuhuda wetu wa maisha yetu ya imani katika maisha yetu ya duniani hapa. Tumesifiwa sana kwamba ukitafuta waimbaji nenda kwa Wasabato. Na hii tunamshukuru Mungu kwa sababu hata leo wenyewe mmeona Gesa alivyofanya vitu vyake. Kule kwetu sisi Tarime, lakini huyu anaitwa Wegesa. Sasa hapa yeye anajiita Gesa. Naona Amerika nayo. Haya bwana, tutaongea baadaye. Sasa Gesa hapa tuna Joy, kina Mbakisia, Tabitha, yani tunajulikana. Ikisikika kitu kama hicho tunajisikia yani unajua bwana. Lakini tunasahau kwamba ministry kubwa kabisa aliyokuwa anaifanya shetani ilikuwa ni uimbaji. That never spared him to rebel against God na kuwa kicked out of heaven. Yes, we must sing the praises of God who has redeemed us from darkness into the kingdom of his precious Son. Lakini uimbaji uwe ni matokeo ya mahusiano ya imani tuliyonayo katika Yesu Kristo. Nimeona kitu cha mwisho nikiangalia hapa ni kwamba sisi kujiweka alufu kutoka katika miamko inayosimamia haki. Kwa mfano civil rights, sisi tunakuwa nyuma kabisa, tunakuwa nyuma yani. Kwa mfano the late Nelson Rolihlahla Mandela aliulizwa, mbona Wasabato hujawasema? Akasema hapana, hawa wakati tulipokuwa tuna struggle hawakujiidentify na sisi. Sasa hapa tuzungumzie arms struggle, tunazungumzia kukemea. Lakini wote tunafahamu hapa kwamba licha ya msimamo bayana ambao Mungu alimfunulia dada Ellen White, bado hata kanisa la Marekani halikuweza kusupport emancipation ya watu weusi. Katika nchi za Afrika, Waadventista ndio walikuwa watu wa mwisho kufunga zile conference za weusi kwa weupe. Hii yote inachangia kwenye watu kutuona kama hii ukweli tunaozungumzia ni kitu gani. Nikakumbuka kitu kimoja, na hiki kimesemwa na Joseph Kidder ambaye ni profesa hapo Andrews University. Anasema msalaba ndio moyo wa fellowship. Ngoja tu nisome yenyewe alafu nitaitafsiri. The cross is at the heart of all fellowship, and it is only through the cross that fellowship deepens and matures. But this requires the frequent and painful crucifixion of self in all its forms, seeking, self-seeking, self-centeredness, self-righteousness, and the willingness to remain vulnerable in open fellowship with other Christians. Hii ameizungumza kwenye Majesty Experiencing Authentic Worship ukurasa wa 97 kwamba msalaba ni lazima uwe ndio moyo wa mahusiano yetu katika ibada. Ni kupitia katika msalaba peke yake ndipo mahusiano yetu haya yanapokuwa, alafu yanakuwa na kina kikubwa. Ni hii haiji mara moja, inatakiwa kuisulubisha nafsi katika namna zote za kutafuta vitu vya kujipendezesha sisi wenyewe, kutafuta vitu vya ubinafsi, kujihesabia haki wenyewe, lakini vile vile kuwa tayari kukosolewa kila itakapohitajika mbele za Mungu. Mwisho, mfano wa Simon na Maria of Magdala utusaidie, kwa sababu Yesu alipoalikwa kwa Simon, hata maji ya kunawa hakupeana, lakini Mary aliyekuja uninvited na yale mafuta, ile spikenard, marham, yes, marham, alikuwa acknowledged na Yesu kuliko watu wengine wowote katika mazingira ambayo Yesu alikuwa tayari kumuumbua Simon kwa ule mfano wa wadeni wawili. Na Yesu alipouliza swali, Simon alijua kwamba alikuwa anamsema yeye. Aliyekuwa amekopeshwa pesa nyingi akasamehewa, na aliyekuwa amekopeshwa kidogo akasamehewa. Yesu akasema, nani atampenda zaidi? Simon akasema yule aliyesamehewa zaidi. Mimi ninaamini kwamba sisi hapa tukitambua madhaifu yetu, tukatambua madeni yetu, tukatambua shida ambazo ni za kwetu sisi wenyewe, hatutapoteza muda kuangalia maisha ya watu wengine. Badala yake tutakuwa waangalifu kukubali kusamehewa ili maisha yetu yaweze kuakisi upendo unaotokana na ufahamu wetu binafsi. Na katika wiki hii tutajenga hapa kwamba hili linakuja kwa kila mmoja wetu peke yake. Kitu ambacho sikukisema katika sababu zinazokuwa zinachangia kwa sisi kuwa na maisha ambayo hayako imara ni kwa sababu tunapenda sana hii dini ya ujumla, lakini dini ya mmoja mmoja sio ya muhimu. Kanisa letu, kwaya yetu, darasa letu la lesoni, sisi hatuchukui muda kuangalia kwamba okay, je, mimi katika hili kanisa nina mchango wa namna gani? Mungu wetu atusaidie tunapofikiri haya, tufikie mahali ambapo yale yaliyomfikia mwana mpotevu yawe ni uzoefu wa kila mmoja wetu kila siku, ili Roho wa Mungu atakapokuwa amegusa maisha yetu, sisi kwa moyo wetu tuweze kusema tutarudi nyumbani, tutamwambia Baba, hatustahili kuitwa wana. Na kama kila mmoja wetu atasema hapa sistahili kuitwa mwana, hakuna atakayemwangalia mwenzake kwa jicho la udhaifu kwamba huyu ni mbaya kuliko mimi, lakini kila mmoja atajiona udhaifu wake, ubaya wake. Halafu sisi tutakaa pale nyumbani, Bwana atatupokea, atatufundisha, na sisi wote tutakuwa ni kundi la wadhambi waliookolewa kwa neema, watakaokuwa tayari kusikiliza sauti ya Baba akiwatuma kufanya kazi. Katika jina lake Yesu, amen. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo unajifunua kwetu kila siku. Asante kwa kumfikia kila mmoja wetu peke yake. Jioni ya leo tunaomba kila mmoja wetu apate nafasi ya kujitafakari na kuitika, ili tutakaporudi kwako tukiri udhambi wetu, tuwe tayari kuvikwa vazi lako na kupewa mamlaka ya unyumbani, lakini tuwe tayari kukufanyia kazi. Tubariki tunapopanga namna ya kuitikia ujumbe huu kutoka kwako, ili mwisho wa siku haya maisha ambayo tumekuaibisha kuliko kawaida yasiwe na nafasi katika uzoefu wetu, badala yake jina lako peke yake liweze kupata heshima, sifa na utukufu, sio kwa kile tulichokitenda, lakini kwa kile ambacho utakuwa umekitenda unavyozidi kujifunua katika maisha yetu kila siku. Tubariki katika wiki hii tutakapokuwa tunaangalia masomo mengine yatakayotusaidia uamsho na matengenezo. Katika jina lake Yesu tumeomba na kushukuru, amen.